Linapokuja suala la malezi, kila mmoja lazima apambane kuhakikisha kwamba anatoa malezi bora kabisa kwa watoto wake, na hili limedhihirishwa na mwanamama Zari the Boss Lady. Tunafahamu ni mwanamama tajiri ambaye ana pesa nyingi sana, lakini pia hata mzazi mwenza ambaye amezaa naye watoto Diamond Platnumz ana utajiri mkubwa kabisa. Tunafahamu ni mwanamuziki mkubwa Afrika hapa, anaiwakilisha vyema kabisa huko duniani. Lakini licha ya utajiri huo haijawafanya wabweteke na kuwaacha watoto wao wawe lele mama tu ama wasiweze kuwa kujifunza vitu tofauti tofauti, hasa kazi. Umeona kwa sababu tumezoea tunaona watoto wengi wa kitajiri mara nyingi wamekuwa hawafanyishi kazi ama hawapewi kazi kwa lengo la kujifunza na kuwajenga pia. Na mara nyingi mtu atasema akishua huyu akishua, ndo tayari mazoea ambayo yamewekwa mtaani. Wanapomwona mtoto wa kitajiri mfano akiambiwa afanye jambo fulani, basi atasema huyu hawezi kwa sababu ni wakishua. Lakini kwa Zari amesema hapana, licha kwamba ni watoto wadogo, lakini taratibu aanze kuwajenga toka utotoni, kwa sababu wanasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa hivi karibuni kupitia hapa Msasa tulikuletea video akiwa anafundishwa kusonga ugali na dada wa kazi pale nyumbani fresh kabisa. Lakini leo hii tuna mpya nyingine. Bwana watoto hawa bwana wameonekana wako shambani kuvuna mahindi. Umeona wanasaidiana pale na nini, safi kabisa, mahindi yamevunwa, wanaweka sawa na nini, na wenyewe kawapeleka kule Zari the Boss Lady. Sasa sijui ni Afrika Kusini kule ama ni Uganda, hajaweka wazi. Tunafahamu hivi karibuni tu Zari alikwenda Uganda, lakini pia alikwenda kufanya show yake ya Zari All Right Party. So baada ya safari ile pengine labda alikwenda na watoto ndo akaamua kwenda shambani kule kule, ama pia wana shamba lao Afrika Kusini, hajaweka wazi hilo, ila ameshare tu hii video ambayo yuko shambani na watoto na wako katika harakati za kuvuna mahindi hapo, wameweka chini hapo, wanaendelea kupukucha na nini, fresh kabisa. Yale yale maisha yetu ya kila siku sisi ambao tunapambana tunafahamu mambo ya shamba na nini. Ukiona hii video unaweza ukajionea mwenyewe kwamba ama kweli watoto hawa hawapewi malezi ambayo ni lele mama tu, na Zari anajaribu kuanza kuwajenga mapema kabisa. Na kuachia video hii uitazame, alafu niambie mtazamo wako umeonaje.
Okay.
You can do it like this. Don't you see? It's coming off.
Okay, sorry. Okay, Mama. Oh, sorry.
Oh, sorry.
Banange musooke mugende mumale okulya, mulyoke mukomewo mukole faani zammwe ze mwagala okukola. Mukyalina obudde bunene, mujja kukola faani. Kankube mukyala.
Somewhere in my dad's land, guys. Somewhere. Can't believe how rich this guy is. He doesn't even know having all this land.
Hey, that chair is very small.
Your hands. Guys, let's go eat. I'm starving. I'm eating. I love village food.
No, I'm in the village right now.
How's it going?
Good.
You like?
Yes. I'm going home like this.
I know.
Back! Yay! Wait, wait, wait. Oh, hey.
Oh, hey. Did you like it here today? Okay, I can see that.
Yeah, go to the back.
What, baby? We're not shits. Oh, babe, this is how much land my dad owns.
Kati wano wakoma wano.
Okoma wano naye wanene daddy okuva eri yonna yonna mpaka kwata ennyumba gy'eri waggulu yiri.
Kati olaba akasaka kali.
Akasaka nze mmanyi.
Ng'ebikajjo kale kwe bikoma akasaka kali akabi.
My fishing rod. No.
Is that a fishing rod?
Naam, pasi na shaka umejionea video hiyo yote, na naamini kuna kitu ambacho umejifunza kwamba kumbe hivi vitu bwana sio kwa watoto tu ambao tumezoea kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini pia hata kama wewe una mtoto wako na ungependa ajifunze, basi anza mapema, mtengeneze ili asije kuwa mzigo hapo baadaye. Subscribe, endelea kuenjoy stories zetu zaidi saa 24.